Kama njia na mimi nafanya dua.
Nilienda Dar kutafuta maisha, niliishi miaka 6 sikufanikisha. Nashukuru dada kunilea bila visa. Mungu ailaze pema roho ya dada Hamisa. Msalimie Kasim na Shungu kazi mbaya, msalimie George Hindu na kaka Faya, msalimie Ibrahim yule kaka wa Swaya, msalimie Felix na mdogo wake Peter. Sisi tuko njiani, hii dunia tunapita. Huwa nalia sana nikitizama picha, huwa naomba dua zambi zenu zifutwe. Mungu ampe nguvu Bernard wa Kitwe, mlionekana Lusaka, Mungu awalipe. Justo ashike mkono Christopher na Neema, wafunike koti upepo napovuma. Mwalimu huko Mwanza usimsahau mama Zainabu Pewa, usimwache nyuma.
Kifo kama njia, kila moja tapitia. Ini safari hakuna pa kukimbilia, na mimi nafanya dua kila siku kuombea. Mpumzike salama dada Hamisa, mpumzike salama Kasim, lala salama, mpumzike salama kaka Faya, Shungu kazi mbaya, mpumzike salama.
Kasimu aliishi kijiji cha Simike, alimpenda sana Pewa mke wake, alijali na kuithamini ile familia yake. Alipoishiwa pesa aliaga akatafute, kila mtoto alimwaga kwa busu lake, kisha akomba dua iwe salama safari yake. Akafika Njelenje, kata ya Ivwanga, akafungua mashamba ya mahindi na karanga, lakini baada hapo akauawa kwa upanga. Acheni unafiki, Kasimu kulewa pombe. Alienda ng'ambo kwenda kuuza ng'ombe, anavyorudi akauawa na kutupwa mto Songwe. Nani wa kumlea mjane anahitaji msaada, akiwaza sana anakuwa kama mlevi wa poda. Kasimu kwetu sisi alikuwa kama baba, alituasa tupende sana ibada, tukipata pesa tusisahau akiba, ili itulinde wakati ule wa shida.
Kifo kama njia, kila moja tapitia. Ini safari hakuna pa kukimbilia, na mimi nafanya dua kila siku kuombea. Mpumzike salama dada Hamisa, mpumzike salama Kasim, lala salama, mpumzike salama kaka Faya, Shungu kazi mbaya, mpumzike salama. Dada Hamisa, Kasim lala salama, kaka Faya, Shungu kazi mbaya. AB CIMELLA